Hoja nyingine ilikuwa ni serikali iangalie ni jinsi gani inaweza kushusha bei za mafuta, ikiwezekana kwa kutoa ruzuku, kutenga bajeti maalum ya kufidia bei ya mafuta. Mheshimiwa Spika, kutokana na swali hili ambalo limechukua maeneo mengi juu ya upandaji wa bidhaa mbalimbali, kati ya mwaka 2019 na mwaka 2020 hadi mwaka 2021 22, bei za bidhaa nyingi zimekuwa zikipanda kutokana na matukio mbalimbali yanayoikumba nchi yetu na dunia kwa ujumla. Baadhi ya matukio makubwa yaliyoikumba dunia katika kipindi hicho ni pamoja na janga la Uviko 19, mabadiliko ya hali ya hewa kama vile ukame, uzalishaji mdogo wa bidhaa kwenye viwanda vyetu na maeneo mbalimbali na mashambani, na ukosefu wa malighafi. Lakini pia uwepo wa tukio ambalo linaendelea kwa sasa nchini Ukraine na Urusi la vita. Mheshimiwa Spika, kutokana na mwingiliano wa kibiashara, kiuchumi na kijamii kati ya Tanzania na mataifa mengine, matukio hayo vile vile yamekuwa na athari za moja kwa moja na wakati mwingine zisizokuwa na za moja kwa moja katika uchumi wa maisha ya watu wetu. Mheshimiwa Spika, janga la Uviko 19 lilisababisha shughuli nyingi za kiuchumi kusimama duniani. Hali hiyo ilipelekea baadhi ya bidhaa muhimu ikiwemo mbolea, sukari na mafuta ya kula kupanda bei. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa nchi yetu, hatua madhubuti zilichukuliwa na serikali ikiwemo kuruhusu wananchi kuendelea na shughuli zao za uzalishaji kiuchumi, kuliufanya pia uchumi wa nchi yetu kuendelea kuwa na shughuli za uzalishaji zikituhakikishia usalama wa chakula ikilinganishwa na maeneo mengine ambako hawakuchukua hatua kama ambazo sisi tulichukua. Mheshimiwa Spika, wakati nchi ikiendelea kuponya majeraha ya kiuchumi yaliyosababishwa na Uviko 19, mwezi Februari mwaka huu kulizuka mgogoro mwingine duniani ulioingiza nchi ya Urusi kwenye vita dhidi ya Ukraine. Kama ambavyo mnafahamu, Urusi ni mzalishaji mkubwa wa bidhaa za mafuta, akiwa ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa watatu duniani. Kadhalika, nchi ya Urusi na Ukraine ni wazalishaji wakubwa wa bidhaa za ngano duniani. Na kwa upande wa Tanzania, takriban asilimia 57 ya ngano inayotumika hapa kwetu nchini imekuwa ikitoka kwenye ukanda wa Ukraine na Urusi. Mheshimiwa Spika, kufuatia vita hiyo, nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani ziliamua kuiwekea vikwazo Urusi, ikiwa ni pamoja na kutafuta vyanzo mbadala vya mafuta na gesi ili kuachana na ununuzi wa bidhaa hizo kutoka Urusi. Ni ukweli usiopingika kwamba vikwazo dhidi ya Urusi vimechangia kupungua kwa kiwango cha uzalishaji wa mafuta duniani. Bidhaa za ngano vile vile zimepungua pamoja na mbolea, na hivyo kusababisha ongezeko la bei za bidhaa hizo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kueleza, Tanzania ikiwa ni sehemu ya dunia, nasi tumekuwa sehemu ya waathirika kiuchumi kufuatia kupungua kwa uzalishaji wa bidhaa na mafuta na ngano kutoka kwenye nchi hizo za Urusi na Ukraine. Kwa mfano, tumeshuhudia kupanda kwa bei ya mafuta, japo bado nchi yetu ina unafuu mkubwa ukilinganisha na baadhi ya maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, Tanzania kama ilivyokuwa kwa serikali yetu, Tanzania kama ilivyokuwa kwa nchi nyingine duniani, serikali yetu inaendelea kuhakikishia Watanzania kwamba bidhaa hizo zinazopatikana katika masoko yetu nchini, sambamba na kuchukua hatua madhubuti zenye kuleta unafuu kwa wananchi, zitaendelea kuangaliwa kwa ukaribu na ufuatiliaji wake kwa ukaribu zaidi. Tarehe 11 Aprili mwaka 2022, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, mbunge, waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, pamoja na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha na mipango, walifanya mkutano na wadau mbalimbali wa wazalishaji. Kupitia mkutano huo, waheshimiwa mawaziri walieleza hali halisi kuhusu mwenendo wa bei na hatua ambazo serikali inachukua katika kukabiliana na hatua hiyo. Mheshimiwa Spika, pamoja na maelezo yaliyotolewa na waheshimiwa mawaziri ambao pia uliungwa mkono na wazalishaji, napenda kusisitiza kuwa serikali itaendelea kufanya yafuatayo. Moja, kuhakikisha kwamba bei ya bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi zinakuwa himilivu na kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi Serikali kupitia kamati za bei za mikoa na wilaya zitaendelea kufanya tathmini ya kuona namna ya kuleta unafuu katika masoko kila mkoa na kila makao makuu ya wilaya kupitia kamati hizo za bei. Na kamati hizi zinazoongozwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ndio wenye wajibu wa kupita kwenye masoko yetu kuona bidhaa zilizopo, zile zinazozalishwa ndani ambazo hazina sababu ya kupandisha bei zitakuwa zinathibitiwa na kamati ya bei ya ngazi ya wilaya na mkoa. Mbili, kuendelea kushirikiana na sekta binafsi hususani wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa hizi ili kupanga viwango vipya vya kodi vitakavyoleta unafuu kwa mlaji, kama vile kupunguza kodi ya bidhaa ya baadhi ya bidhaa, lakini pia kuhakikisha kwamba bidhaa hizo nazo zinapatikana kwenye maeneo hayo. Lakini pia kupunguza gharama za vifaa vya usafiri na usafirishaji ambazo zimekuwa na athari ya moja kwa moja kwenye kupanda bei ya bidhaa. Kupungua kwa gharama hizo kunategemewa kushusha gharama za bei ya bidhaa nyingine ndani ya masoko yetu. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuhakikisha kwamba inaimarisha uzalishaji wa bidhaa za viwandani, hasa bidhaa za chakula zinazoingizwa kwa wingi kutoka nje ikiwemo ngano, mafuta ya kula na sukari, kwa kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji hapa ndani kwa kutoa vivutio stahiki kwa wawekezaji wetu. Serikali itaendelea kutoa kipaumbele kwa uwekezaji wa ndani kwenye uzalishaji wa bidhaa na huduma mbalimbali ili kukabiliana na aina hii ya mtikisiko wa kiuchumi. Lakini pia serikali itaendelea kufanya mapitio ya kisera za kibiashara ili kuona maeneo yanaweza kuleta nafuu kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, naelekeza Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa bei za bidhaa mbalimbali kwenye soko la kuchukua hatua stahiki na kuchukua hatua stahiki kwa wakati, sambamba na kusimamia vyema mfumo wa kupokea taarifa kutoka kwa wananchi kuhusu mwenendo usioridhisha wa bei za bidhaa sokoni. Kamati za bei na biashara za mikoa na wilaya zihakikishe zinafuatilia kwenye masoko na kujiridhisha na uhalisia wa kupanda kwa bei za bidhaa kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Spika, vile vile nazielekeza mamlaka ya serikali za mitaa, taasisi za serikali zilizopewa dhamana kusimamia mienendo ya masoko ya bidhaa kutekeleza wajibu wao kikamilifu na kwa umakini mkubwa, sambamba na kudhibiti vitendo vya upandishaji bei holela na bidhaa zetu hapa nchini. Nitumie nafasi hii pia kukemea vitendo vya baadhi ya wazalishaji na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu kupanga bei, kufanya mgomo, kukubaliana katika manunuzi na kuuza kwa bei ya juu, mbinu ambazo wakati mwingine zimekuwa chanzo cha kupanda kwa bei za bidhaa. Wale wote watakaobainika kufanya michezo hiyo hatutosita kuwachukulia hatua za kisheria. Mheshimiwa Spika, nitoe wito kwa Watanzania kwanza kuendelea kuwa wamoja na tuendelee kufanya kazi kwa bidii ili kufanya uchumi wa nchi yetu kuwa shindani na wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Serikali kwa upande wake itaendelea kuhakikisha kuwa hakuna uhaba wa bidhaa nchini, wakati ikiangalia vizuri swala la bei na kuona namna ya kutoa unafuu kwa wananchi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.